Wachezaji wengi wa Simba Sports Club wazawa wameachwa. Unadhani labda kuna uwezo kukawa na mbadala wa wachezaji hawa hapa nchini, tukiangazia labda vilabu vingine, sehemu zingine, tunaweza tukawapata wachezaji bora zaidi ya wale ambao tumewaaga Simba Sports Club?
Kwangu hata Gadiel Michael kidogo ni afadhali, lakini kama Kakolanya bado wangeendelea kumpa muda. Mchezaji kama Kakolanya kwa wachezaji wa ndani uwezo ukampata golikipa kama Kakolanya. Uwezo ukampata. Kwa Gadiel sawa, naona unaweza ukapata mchezaji kama Gadiel, lakini kwa Kakolanya pia Simba wamecheza mistake.
Kuondoka kwa Kakolanya kunaweza kukaleta athari zozote pale Simba Sports Club?
Athari zita kama watasajili vizuri au viongozi walichokiona wao kuna golikipa mzuri zaidi ya Kakolanya ni sawa, lakini kwangu mimi namuona Kakolanya bado ni golikipa mzuri, kwa sababu golikipa ambaye hapati nafasi Simba lakini anaitwa timu ya taifa ni bado mchezaji mzuri.
Inasemekana Beno David Kakolanya anakimbilia kule Singida Fountain Gate, na kule inaonekana wamempa dau nono zaidi ambalo Simba Sports Club wao waligoma kulipa. Kama wewe mdau wa mpira pamoja na shabiki wa Simba Sports Club, unadhani labda Simba Sports Club walipaswa kumpatia dau hilo ambalo Beno David Kakolanya lilihitaji?
Kama mimi ningekuwepo kwenye uongozi wa Simba ningetoa, kwa sababu kiwango cha mchezaji na ndo thamani yake. Kwangu mimi ningetoa kwa sababu Beno Kakolanya bado ni golikipa mzuri tu, japokuwa alikuwa hapati nafasi sana ya kucheza, lakini kwangu mimi Beno ni mchezaji mzuri.